Vile vile ndugu zanguni, kuna jambo hapa sasa lile ambalo nilisema kwamba kidogo kuna nafasi ambazo rais wa tawi zimepunguzwa kimadaraka ukilinganisha na amiri. Rais wa tawi, na hili ni jambo muhimu ndugu zangu tulisikilize, rais yote wa tawi hatakiwi au analazimika kukubaliana na maamuzi ya majlisi ya amla yake, suala ambalo imebidi lipate maoni ya wengi. Kwa maana ya kwamba kama kuna suala limejadiliwa lolote, nani awe mjumbe wa shura wa tawi, nani awe, labda limeletwa tatizo, mnajadiliana pale na wajumbe, huyu akatoa maoni, huyu kwamba bwana huyu mzee asaidiwe, huyu asisaidiwe, ni mvivu na hivi na hivi. Basi ikiwa suala hilo limefikia mahala pa kwamba hakukubaliana, watu nusu wana mawazo haya na nusu wana mawazo haya, inabidi lipigiwe kura, na likipigiwa kura na majlisi ya mila, rais analazimika kukubaliana na maamuzi ya wengi sawa na mwongozo wa Tahrik Jadid, sio achukue la kwake yale ya wengi, na wala hana nafasi ya kuandika pale kwamba unajua mimi hasa nilikubali hili, lakini ikiwa ni swala limeamuliwa, basi wengi majlisi ya mla, wajumbe wengi wakisema hili ni hivi, rais anawajibika kuandika kwamba hili majlisi ya mila imekubaliana hivi. Ila amiri wa nchi tu, labda nitaje hapa kwamba amepewa nafasi na mwongozo kwamba kama jambo limebidi kupigiwa kura na majlisi ya mila ya taifa na wajumbe wametoa wazo fulani, ikiwa wako sawa, anapewa kura ya veto ya kuongeza anapotaka. Kwa hiyo linaweza likachukua nafasi kwa sababu ameongeza kura yake. Lakini ikiwa hawako sawa, kwa maana ya kwamba hata akiongeza ya kwake haiwezi upande ule anaotaka kufanya jambo, basi anaweza kupingana nao wote, lakini kwa sharti la kumweleza Hadhrat Khalifatul Masih ya kwamba bwana, katika shauri hili Majlisi ya Mila imeamua hivi, lakini mimi kwa uoni wangu na hekima zangu na nini nimeamua kwamba, au ninahisi jambo hili liwe hivi, na jambo hilo anatakiwa alipeleke pengine si zaidi ya wiki mbili kwa Hadhrat Khalifatul Masih, na maamuzi ya Hadhrat Khalifatul Masih yanakuwa ya mwisho juu ya shauri hili. Kwa hiyo hiyo nafasi tu ya amiri kupeleka mawazo yake tofauti na wajumbe wa Majlisi ya Mila, rais wa tawi hakupewa. Basi hilo lilikuwa ni jukumu moja la rais, na hili jukumu jingine pia ni la lazima kwamba kwa kusaidiwa na katibu wa tawi, kwa maana ya katibu atachukua minutes, kwa kusaidiwa na katibu wa tawi kama tutakavyoona kwenye mikutano, rais anatakiwa aandae ripoti ya kila mwezi na kuituma kwa amiri wa nchi, na ni lazima aweke saini yake kwenye ripoti zote anazozituma kwa amiri wa nchi. Pia sasa hivi kuna urahisi zaidi, Amir Saibu ameturahisishia, kuna fomu na nini zitaonekana hapa ambazo zinasaidia utumaji wa ripoti. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni jukumu la rais kuandaa hiyo ripoti ya tawi na kuituma kwa amiri wa nchi na kuweka saini yake. Kwa bahati mbaya wako baadhi ya marais kwa hoja mbalimbali, kwa mimi sijui kusoma na nini, anaandikiwa pengine na kusainiwa na mtu mwingine. Haitakiwi. Kinidhamu ya jamaati lazima yule ambaye ana jukumu la kuripoti ndio yeye asaini, na ni rahisi tu, si lazima ripoti zisainiwe na makatibu. Vinginevyo labda iwe ni kikao maalum, jambo fulani maalum, lakini wako baadhi ya matawi wanajilazimisha kwamba lazima wapatikane labda katibu wa tawi naye asaini na amiri na rais wa tawi asaini. Katika ripoti ya kawaida ni rais wa tawi tu, vinginevyo labda kuwe kuna jambo, labda ni kamati imeundwa, mmeagizwa, ndio pengine inalazimika kusaini watu wawili ili kutoa ushahidi. Lakini kwa ripoti ya kawaida ni rais mwenyewe anaweka saini yake hiyo. Na shauri hili pia nalo au jukumu hili pia ni muhimu lisikilizwe vizuri. Rais wa tawi samani anatakiwa ahakikishe kwamba fedha na mali za jamaati zinatunzwa. Ingawaje yupo katibu wa fedha na yupo katibu wa jaidadi, lakini yeye akiwa kama rais analo jukumu la kuhakikisha kwamba kama kuna fedha yoyote ya jamaati imetunzwa vizuri katika tawi lake na zinatunzwa au zinawekwa sawa na nidhamu ya jamaati au sawa na maelekezo ya makao makuu, sawa na maelekezo ya markaz imesemaje juu ya fedha zinazopatikana katika tawi kwa njia yote, iwe ya michango, iwe katika tawi labda kuna njia nyingine ya mapato ya jumuiya, mali zingine za jumuiya, ni juu ya rais kuhakikisha kwamba zinatumika sawa na muongozo wa jamaati, ziwe fedha ziwe mali. Kwa upande wa nidhamu hasa ya jamaati, fedha zote za jamaati duniani Zikisha kuchangwa tu katika tawi zinatakiwa zitumbukizwe kwenye akaunti ya Jamaati pale pale au kwa kipindi kile kile bila ya kurefushwa sana. Kwa hapa nchini petu sisi tumeomba makao makuu na wameendelea kutukubalia kwamba kwa sababu ya hali ya nchi yetu, matawi mengi yako vijijini, wako watu hata kuwaambia waende benki ni mashaka, pengine benki zenyewe ukizifuatilia baadhi ya sehemu nusu ya hicho kilichochangwa inabidi ulipie na kadhalika kadhalika, na akaunti zenyewe. Kwa hiyo tumeomba kwamba mwalimu wetu aliyopo pale awe ndiye cash box yetu ya kwanza, yani wa kukabidhiwa. Kwa hiyo kwa hapa petu sisi rais akisha kupokea hela kwa katibu wa fedha na kusaini kwamba amepokea, anatakiwa amkabidhi mwalimu pale pale. Mwalimu ule anakabidhiwa kwa sababu makao makuu ina mawasiliano naye na inayo mkataba naye ya kwamba angalau ye ni mwajiriwa wa Jamaat. Mwalimu kwa matawini, shehe kwa hapa mikoani anakabidhiwa. Na ndugu zanguni, ukisha kumkabidhi rais na katibu mpo pale, mumesaini karatasi, mumemkabidhi mwalimu, amesaini kwenye kitabu cha risiti, nyinyi shughuli yenu ya makabidhiano na kuona hela ile inakwenda wapi imeishia pale. Hata kama mwalimu pale pale aseme bwana, hii 1000 hebu kijana kanunue Pepsi pale mbili walete hapa wazee waje wanywe, usianze kustaajabu kwamba au pengine akasema basi jamani, inabidi mpate na chakula cha mchana, hebu kijana kanunue kilo ya nyama hapa wazee kidogo. Atajuana na makao makuu kilo ile ya nyama ameinunua kwa hesabu gani, madamu pamesha lakini nyinyi mmeshamkabidhi. Kwa hivyo matumizi yetu kimsingi ya Jamaati yanaanzia kwa walimu na mashehe wetu hapa kuja juu. Amepewa maelekezo gani ya matumizi si lazima sisi tuyajue tukiwa, lakini sisi jukumu letu kuona kwamba tumemkabidhi, hususan katika hali ya fedha. Hivyo hivyo na matumizi ya vitu. Vitu kimsingi sasa hivi waangalizi ni makatibu husika wa kitu fulani, kama ni jaidadi na marais ndio wanaoangalia, labda pikipiki, labda baiskeli, amplifier, TV iliyopo katika tawi. Anatakiwa rais aone kwamba inatumika sawa na muongozo na nidhamu ya Jamaati, kwa maana yale matumizi ya ujumla. Lakini haina maana tena kwamba mwalimu amekabidhiwa baiskeli basi kila akitaka kwenda kununua nyanya sokoni amtafute rais kwanza mtaani, na kama amekwenda shamba amsubirie ili apate ridhaa. Ile ridhaa ya awali tu ya kwamba baiskeli amekabidhiwa mwalimu, maana yake ndio amekabidhiwa mwalimu. Anachotakiwa rais kuona kwamba je, mwalimu baiskeli hii kimsingi anaitumia kwa mwelekeo ule wa Jamaati au ameigeuza kwamba ni kitega uchumi, anawakodisha vijana mtaani wakitembelea na kujifundishia na kuwapa watu wapeleke sehemu. Ziko sehemu baiskeli ni usafiri, nadhani nyinyi mnajua. Hapo inabidi rais kidogo, Waswahili wanasema amng'ate sikio mwalimu kwamba hapa bwana mwalimu, hii inaanza kukiuka taratibu, inaweza ikaleta mtihani kwangu na ndio sababu mwongozo ambao umekuja nadhani uko wazi na mashehe pia wameona, nadhani unafanya kazi vizuri, ni kwamba vitu vya matawini huko, basi msemaji wa kwamba jamani, baiskeli ya Amir Sahibu hapa imeharibika, inataka matengenezo, anasema rais, kwa sababu anatakiwa ahakikishe matumizi mazuri. Kwa hiyo ikiwa ilivunjika kweli katika hali ya ajali na nini, ataeleza yeye. Hapa ndugu zanguni, bado nifafanue tena, sikusudii kwamba rais sasa akae na mwalimu kuangalia kwamba umetumia baiskeli jioni, mimi nitumia asubuhi. Ni msimamizi mkuu kuona kwamba vifaa sio tu baiskeli, hata hiyo pikipiki inatumika sawa na mwongozo, sawa na maelekezo, sawa na haja, sawa na ile jumuiya ilivyotaka itumike. Waila katika matumizi ya kawaida, kama vile ambavyo mwalimu anakuja tunamkabidhi nyumba na kitanda, haiwi tena kwamba kila akitaka kuangusha ubavu basi amtafute rais, jamani mimi nataka kwenda kulala na kikombe kile ninywe chai na ndio hivyo hivyo na vifaa vingine. Lakini rais atumie, aangalie kwa ujumla, kama nyumba kweli anapita watoto wanachora mkaa na nini, na mwalimu hajali, amwambia hapa mwalimu utatutia hasara ya rangi. Hapo utatutia, kwa sababu ni aibu kwa nyumba ya Jamaati kukaa imechorwa mkaa A B C na mtoto amechora kipicha pale, na wewe unapita hapa hapa huambii kwamba nyumba hii isichorwe. Kwa hivyo kwa ujumla ni utunzaji huu ambao rais anatakiwa uwemo kwenye kichwa chake. Na mwisho labda niseme kwamba kabla ya mwisho kuhusiana na hiyo fedha, ni muhimu pia nayo izingatiwe kwamba Rais wa tawi anatakiwa ahakikishe kwamba fedha ya jumuiya haitumiki na yoyote bila ya ridhaa, bila ya kibali cha awali cha amiri. Hili pia ni sharti ambalo ni muhimu, ni nidhamu ya ujumla ya kwamba mwanajumuiya yoyote, hata awepo makao makuu, hata rais, hata katibu wa fedha hapo, kimsingi haruhusiwi kutumia hata shilingi, na tutaiona katika mambo ya fedha, bila ya ridhaa ya, bila ya kibali cha awali cha Amir Sahib. Kwa hiyo ni juu pia ya sisi tukiwa kama marais tuhakikishe kwamba hata kama kuna tatizo gani, haitakiwi kwamba sasa bwana hapa tukitoa 5,000 kwani tukinunua jambo fulani si amiri atakubali tu kule. Kwa njia yote ya kawaida kibali kiombwe.